Mkoa wa Ruvuma una historia kubwa katika michezo au mchezo wa mpira wa miguu, hususan kupitia klabu ya Majimaji Football Club ambayo kwa muda mrefu imekuwa shule ya soka na chanzo cha vipaji vingi hapa nchini kwetu. Ndugu wananchi, ninapenda kuwapongeza waandaaji wa mashindano haya, hasa kijana wetu Noeli, wadhamini wa mashindano haya, viongozi wa michezo, makocha, waamuzi na wananchi wote kwa kufanikisha mashindano haya. Pia ninazipongeza timu zote zilizoshiriki kwa kuonesha ushindani, nidhamu na moyo wa kimichezo. Ndugu wananchi, michezo ni zaidi ya burudani, ni chombo muhimu cha kujenga afya, nidhamu, umoja, mshikamano na uzalendo. Kupitia michezo, vijana hujifunza kufanya kazi kwa pamoja, kuheshimu sheria, kukabiliana na changamoto na kutokata tamaa. Leo ndugu zangu, michezo pia ni sekta muhimu ya uchumi na chanzo cha ajira. Vijana wanaweza kujenga maisha yao kupitia michezo kama wachezaji, makocha, waamuzi, wataalamu wa tiba ya michezo, waandishi wa habari wa michezo na wafanyabiashara wanaohudumia sekta hii ya michezo. Kwa hivyo, nawaasa vijana muendelee kukuza vipaji vyenu kwa bidii, nidhamu na kujituma.
Nikushukuru wewe na kukupongeza kwa kuchaguliwa kuwa mlezi wa mkoa wa Ruvuma. Kutokana na uchaguzi huu, uliamua kuja kufanya ziara ndani ya mkoa huu kuangalia shughuli za maendeleo, kuangalia na kutatua changamoto za wananchi wetu, lakini kushiriki burudani na michezo ikiwepo hii. Mheshimiwa Waziri, sisi wana Ruvuma hatuna cha kumlipa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini hatuna cha kukulipa na wewe, lakini zaidi hatuna cha kumlipa ndugu yangu Noeli, bali tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape afya, hekima, busara na uvumilivu ili muendelee kuwatumikia vyema Watanzania.
Mchezo wa leo ni wa kihistoria na hakika tunahitaji umakini na usikivu, lakini pia ina ujumbe mkubwa wa amani katika nchi yetu. Sisi wana Ruvuma, wana manispaa ya Songea, tunashukuru sana kwa maono ya Asante Mama. Na hakika unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru sana.
Nimesimama hapa nikiwa nina furaha sana, ndio maana napotea kwenye mwelekeo wa mazungumzo. Furaha nilionayo haielezeki, ni sawa na mtoto uliyempatia pipi akasema ni tamu kama nini. Ile nini iliyokosa maana mpaka leo ndio sababu ya kusema hii furaha siwezi kuielezea. Wana Mshangano, wana Songea, wana Ruvuma, tumepata kiongozi wa mkoa, tumepata kiongozi wa mkoa ambaye Mheshimiwa mwenye nchi hii siku akiamua vinginevyo Kiukweli hatutakuwa tumepata pengo tu, bali tutakuwa tumebaki na shimo ambaye Mheshimiwa mwenye nchi hii siku akiamua vinginevyo, kiukweli hatutakuwa tumepata pengo tu, bali tutakuwa tumebaki na shimo.
Kwanza namshukuru Mungu kwa uongozi wetu ameujalia hadi umefikia hapa, umetusapoti kwa kila kitu kuanzia nje hadi ndani. Tunashukuru pia mashabiki wetu kwa kuwa wenyewe ndio wametusapoti kuanzia mwanzo wa ligi hili hadi tunapofikia tamati sasa. Kwanza imeibua baadhi ya vipaji ambavyo vilijificha. Nadhani kuna wengi wetu wenyewe wamezoea kucheza pembezoni, lakini leo amepata fursa kama hii. Tunamshukuru sana Asante Mama kwa hii kapu ambayo ameianzisha. Hadi sasa ni fursa nyingi sasa zimeonekana, kuna baadhi ya wachezaji wameanza kuitwa sehemu zingine. Hii ni furaha kwa kweli, naweza nikasema tu timu yetu mjini kwa mara ya kwanza ndio tumechukua ubingwa. Mimi sina cha kusema zaidi ya kushukuru, tunasema tu asante, waendelee kutusapoti hata kwenye maligi mengine.